Kwa jasho watazaa kwa uchungu, iliandikwa. So kama wa kiume inabidi uhasi sana ili mkono uende kinywani, au sio? Kipindi ni harakati za mtafutaji kutoka Director Mtamani TV. Jina langu ni OLLER DE SON. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa kibao na mastori kibao toka bondeni South Africa, basi kwanza bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa ume on notification, au sio? Hili ni bonde, story kibao za harakati wanaotafuta ili wale kwa jasho kama ambavyo imeandikwa. Basi leo nitakuwa na mshikaji wangu mmoja hivi atatuelezea katimba vipi maisha haya, ameshughulika na nini na anashughulika na nini midai hapo. Stay like that. Jina langu OLLER DE SON, mjukuu wa Kibonde Paka. Niliwaambia kwamba leo nitakuwa na mwanangu, au sio? Mwanangu atatuelezea mishemishe zake, katimbaje na ishi kama hizo hapo. Huku kwetu ofisi ziko nyingi sana, watu wanafanya mengi ili kutengeneza njuruku, alafu mkono uende kinywani, wale kwa jasho kama ambavyo imeandikwa, au sio? Hii ni ofisi. Kwa hiyo watatuambia ndani kuna nini, nini kinaendelea ndani ya ofisi hii. Yeah. Nakwaje mzee?
Vipi inakuwa?
Fresh issue vipi?
Wema lakini.
Mipango na hivi.
Mipango.
Bwana, mimi naitwa OLLER DE SON, natoka Director Mtamani TV. Kipindi kinaitwa Harakati za Mtafutaji. So leo nashukuru nimewakuta wanangu leo mko Z, au sio? Kwa hiyo nataka tupige story mbili tatu. Cha kwanza wanahitaji wajue jina lako kamili, unatokea nchi gani? And then unashughulika na nini South Africa?
Okay, mimi natokea Burundi yani.
Burundi.
Yani natokea Burundi lakini mimi mzaliwa wa Kongo, mimi Mkongomani yani.
Au sio?
Ya, kazaliwa Burundi lakini baba mama wote wa Kongomani. Na hapa South Africa kwenye niko nashughulika na kazi ya kushave.
She kunyoa yani.
Ya, kunyoa yani ndio maana yake tunasema. Njoo kazi yenyewe niko nayo hapa miaka yote.
Miaka yote, au sio?
Na njoo kazi inaniweka, yani naweka na family.
Na jina lako?
Jina langu ni Fijo.
Fijo Ki, au sio?
Ya, Fijo.
Sasa Fijo, wewe katika maisha haya hapa uliingia mwaka gani na tangu umeingia dili gani ulikuwa unafanya wakati umefika South Africa?
Yaani mimi tangu nafika South Africa nifika 2006.
2006.
2006, yani sijafanya shughuli yoyote, shughuli ni ya kukata nywele.
Kata nywele.
Ya.
Ulifika vipi? Yaani ugumu wake ulikuwaje au urahisi wake ulikuwaje mpaka umeingia yani mpaka KwaZulu Natal?
Sasa unaona njia gani nimepitia, tuseme nimepitia kutoka Burundi nikaingia Kigoma, Kigoma Dar es Salaam, nikaingia Zambia, Zimbabwe hadi nikaingia South Africa kwa usafiri wa basi yani.
Ulipitia njia gani hapa? Kwa usafiri wa basi. Na barabarani ilikuwaje? Ilikuwa rahisi au ilikuwa ngumu au ilikuwa vipi?
Barabarani unajua siku zote ukitoka au haikuwagi rahisi kwa kutoka, inakuwaga ni hali ngumu tu kwa kutoka. Nimepata matatizo fulani fulani, lakini unajua mwanaume tena ni mtu mtihani.
Ndio. Kwa hiyo 2006 ndo maisha ya hapa.
Ya.
Una familia labda?
Hapa nilitoka nyumbani sina familia hapa, lakini kwa hivi sasa niko na familia.
Okay. Unanyoa wewe na hii ndio ofisi yako.
Ndio ofisi yani.
Maisha yanaendelea.
Maana yake hapa kamigani.
Watoto wanaenda uani wanarudi, chooni wanarudi kupitia hii hapa.
Maana yake hakuna complain.
Sasa mke ambaye umemuoa ni wa nyumbani au hapa hapa?
Wakinyumbani yani.
Okay, nyumbani kabisa ulienda ukamchukua ukamleta.
Wakinyumbani yani kule kule ndani ya wakinyumbani. Niliona wanawake hapa sitaweza.
Wewe unatumia unashevu kwa bei gani hapa?
Hapa na shevu style na shevu kwa shilingi 30.
Style hapa. Randi 30.
Randi 30.
Okay, hiyo imekaa sawa sana.
Yeah.
Bwana Fijo anazungumza kwamba tangu amefika 2006, ana maana kwamba 2006. Hiyo ndo issue yake ambayo yeye alikuwa anafanya ananyoa, au sio? Kwa hiyo basi kuna mwana hapa pembeni na yeye naye atatuchana vile vile. Atatuelezea kwamba na yeye ametimbaje na anafanya shughuli gani maisha yake. Bwana ni aje?
Ah, shwari mwana.
Unaitwa nani mwanangu?
Ah, mimi naitwa Christian au Bwana Tembo, yani kwa jina maarufu la mtaani.
Chris. Au sio AKA yako hiyo?
Yeah.
Wewe unashughulika na issue gani na wewe maisha yako?
Ah, mimi mwenyewe kinyozi maisha haya.
Au sio? Ugumu wa hii kazi na urahisi wake uko vipi?
Sio ni ugumu wowote, ugumu unaweza kuwepo kama huoni kitu fulani, lakini ukipata kitu fulani maana yake ugumu haupo.
Au sio? Labda hakuna marumbano na wateja wenu, kwa sababu naamini kabisa kwa nyumbani huwezi kumnyoa mtu eneo kama hilo.
Yaani kwa nyumbani siwazii, na kwa nyumbani siwezi.
Kwa nyumbani huwezi kumnyoa mtu eneo. Ndio maana nauliza labda kuna changamoto zozote, labda wanabisha au wanazingua sometimes.
Siwezi. Si unajua tena kwenu. Akuzingua wazee.
Wameshazoea wenyewe.
Ameshazoea.
Nimeshazoea kabisa.
Ah, bwana. Sasa wewe unafikiria nini, labda utarudi lini nyumbani?
Nyumbani tutarudi, msawa kwa mtumwa, yani kule ni kwetu, yani tutarudi.
Mwaka wote huu ukiwa fresh utarudi.
Yani Mungu tu ndio tunatia mbele, kurudi tutarudi. Kwenu ni kwetu.
Namzungumzia, anasema nikizungumza JPM maana yake John Pombe Magufuli. Wewe unamzungumziaje jamaa?
Huyu jamaa nampenda sana.
Au sio?
Nampenda sana, yani Magufuli ni mtu anatengeneza nchi.
Kabisa.
Unajua siku zote mtu mzuri watu hawampendi.
Au sio? Ndivyo ilivyo.
Ya, lakini yule mtu nampenda, niko nafuata vitu vyake mu YouTube, yani nampenda sana.
Wewe unamkubali yule ni role model wako, mwanajeshi wako.
Maana yake ule
Wanasemaga hivi huko ambapo tumetoka. Watu wengi ambao wako huko wanasema kwamba South Africa wageni wengi huwaga wanauzaga madawa ya kulevya. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Hilo swala linaweza ikawezekana, lakini tu mimi najua washikaji wengi nimeingia nao hii mitaani, wote ni wenye wanauza madawa. Mie tu ndio sikuuza madawa.
Wewe tu ndio ukuuza madawa.
Yaani mimi sikuuza madawa, wote wako ma Cape Town, ma Pretoria, mawapi, ma Mozambiki wanauza dawa.
Kitu ambacho ulikifanya kupitia ofisi yako hii ambacho labda ulinunua au ulifanya kwa pesa ambayo umeipata hapa, ambao unajua kabisa I'm proud of it, yani kumbukumbu ambayo nimepata kupitia ofisi yangu ni yapi? Mafanikio yako ni yapi?
Mie sijanunua hii ofisi, na mie tangu natoka nyumbani kutafuta hapa, ni jinsi wewe unaweza ukamchukulia mshikaji wako maisha ya nyumbani.
Ndio.
Jinsi umemchukulia sasa, yeye akakutangulia kiwanja.
Ndio.
Sasa na yeye akakupokea kwa mazuri yenyewe umemfanyizia, na yeye akakusogeza karibu. Sasa jinsi nimemsogeza mdogo wangu hapa karibu yangu.
Sawa sawa. Swali liko hivi. Kutumia ofisi yako hii ambayo uko nayo, kipi cha maana ambacho umefanya iwe hapa au nyumbani kwa pesa ambayo unaipata kupitia hapa?
Kwa pesa yenyewe nimeshapata hapa, naweza kwanza mshukuru Mungu, nimeshauza kiwanja nyumbani, niko na nyumba, ya nimenunua nyumba.
Umenunua yani. Oya, nawakumbushe Burundi kununua wanasema kuuza.
Kuuza.
Kwa hiyo akisema anauza ina maana amemaanisha kwamba yeye ananunua. Amenunua kiwanja nyumbani, eh?
Nimenunua kiwanja nyumbani na hapa Mungu akanisaidia tena nikapata hata kigari gari yani.
Kwa hiyo sasa hivi wewe life fresh.
Maana hii hapa kamigadi yani.
Yani fresh, kila kitu fresh.
Maisha yanaenda. Umeoa?
Bado sijawa, bado single.
Sasa ngoja nini?
Bado kwanza tunasikilizia, unajua tena tuna wabraza wetu wanatuambia kwanza kidogo sikilizia kwanza.
Sikilizia kwanza, au sio? Life unazungumziaje life ya South Africa?
Life tu safi yani, safi kabisa yani.
Yaani fresh kabisa.
Fresh tu yani.
Changamoto zake maisha ya South Africa ikoje?
Changamoto inabidi unaona maisha tuko kama wakimbizi kivile, inabidi hela ukiipata uichunge kivile, yani sio uitumie. Tumeona nchi yenyewe ina vishawishi vingi kivile sasa. Yani inabidi hela ukiipata uitunze kivile.
Au sio? Wanasema nchi imebadilika. Ambavyo wenzetu waliotangulia walivyokuwa wakiishi sivyo kama ambavyo sisi tunaishi sasa hivi. Vingi vimepanda bei na life yake imekuwa kidogo iko tight. Wewe umeliona hilo?
Yeah, kweli kabisa. Ya hiyo kweli yani.
Maisha yamebadilika sasa hivi.
Kweli kabisa maisha yamebadilika, talenti ukitizama imepanda kivile, chakula ukiingia kwenye mashopu yote ya nyumbani, yani kila kitu kiko kwenye level nyingine yani.
What is your plan? Wewe unafikiria nini kuhusiana na hilo? Kwenda mbele au kurudi nyumbani?
Kurudi nyumbani hapana.
Kurudi nyumbani hapana.
Sasa kama maisha hapa magumu, sasa nyumbani itakuwaje mwana? Mbona yeah, kweli.
Hapana. Sijui, lakini siwezi kuzungumza mengi sababu wewe ndio unapajua ulipotoka, au sio?
Yeah.
Mwana afikiri kurudi nyumbani. Yaani bora tukamata chekecha, ataenda kwa huko unapoishi watu, au sio?
Kweli kabisa yani.
Fresh sana. Sasa Fijo, unasema unaitwa Chris, anaitwa Fijo, au sio?
Yeah.
Wewe kuna watu ambao sasa hivi wanakutazama na wanakusikiliza. Director Mtamani TV. Unawashauri kitu gani watu ambao wana fikra za kwenda nchi yoyote kutafuta maisha au kuja South Africa?
Ya South Africa. Wenye wako nyumbani.
Yeah.
Inatokana na mtu mwenye yuko nyumbani, anaweza akatoka aje South Africa wala kaenda Ulaya, inatokana na lengo gani itamtoa nyumbani juu aende hiyo pasi, unakuta?
Kutana pako wengine familia zao ziko fresh na pako wengine familia zao zinapigika, yani bora ajikate aende akatafute, lakini ukitoka ukipata huko wenyewe unaenda usisahau kwenye umetoka.
Au sio?
Na mguli soka umebarikiwa mwana.
That's the slogan, mguu uliotoka umebarikiwa, mshikaji kakumbusha, au sio? Kwa hiyo msiogope kutoka, kwa sababu kutoka kwako ikawa ndo kodi ya mafanikio yako, au sio?
Kweli kabisa.
Mshikaji anaitwa Fijo, niko na Chris right here. Harakati za mtafutaji jina la kipindi, OLLER DE SON ndio jina langu. Sasa la mwisho ni lipi ambalo nyinyi labda mnataka mzungumze?
Sisi sasa mimi naweza zungumza sasa vile njia kwanza ya President wetu Magufuli kwanza.
Mr. JPM John Pombe Magufuli, mheshimiwa, neno lako ile, unasema
Tunampa respect kabisa.
Sasa mimi yani mimi niko naomba kwa gisi anaendelea na kutengeneza nchi, yani Mungu amsaidie atengeneze ile nchi.
ndio. Amin.
Yeah, na naona ile nchi, na naona ile nchi itakuja zidi hata South Africa, hata hiyo Ulaya yenyewe
Amin, dua zako hizo mheshimiwa.
One day.
tunalilia.
That's true.
Si wote tuko tunalilia atengeneze nchi turudie tukaishi Bongo.
Au sio? Hiyo ndio kauli yake na hayo ndio maoni yake.
Yeah.
Mjomba Fijo, wateja wako labda unazungumza nini? Unataka utoe labda mawasiliano, kwa sababu hii ni opportunity yako.
Yeah.
Kama unataka utoe mawasiliano, waambie washikaji zako, wateja wako ambao labda wako hapo, ongea lugha yoyote ambayo unataka kuzungumza. Waambie, kwa sababu hii sasa hivi itaingia YouTube, watu wataona, washikaji zako wataona, na wewe mwenyewe utaona. Kwa hiyo waambie wateja wako kwa lugha ambayo wewe unahisi watakuelewa.
Ya, wateja wangu sijui sasa kama wateja wangu wataweza nisikia mu YouTube, naweza sema ngoja niongee basi Kizulu kidogo.
Hiyo imekaa sawa sana.
Sawubona bafowethu, ngiyabonga bafowethu, ngiyabafuna kahle kahle, nifune YouTube nizosithola umsebenzini wethu, siyawuproud, sifuna umsebenzini wethu ube busy kakhulu, nisisupport kusiphana zethu, nisisupport bafowethu, sibone lizohlanganisa noma 10 rand 20 rand, sithole imali yokuthenga ukudla.
Jalo. Au sio?
Please nize sibabone, siyabafuna, siyabathanda.
Siachele.
Yeah, siyacela ngempela.
Hiyo iko vizuri sana bwana. Mimi nikushukuru Chris.
Ah, mwanangu yani.
Bwana Kijo.
Yeah.
Shukrani ndio neno ambalo naliachaga kila siku ambapo nafungaga kipindi changu. Mshikaji nahisi mmemwelewa, akazungumza mengi sana kuhusiana na mishemishe zake, ujio wake pande hizi hapa, au sio? Harakati za mtafutaji ndio jina la kipindi. OLLER DE SON ndio lilikuwa jina langu. Chochote ambacho unahitaji kukijua kuhusiana na wanaotafuta ndani ya bonde hili hapa, basi dondoshe comment yako na mimi nitazipitia, kisha nitakujuza. Nitatembea kwa washikaji, watatuambia nini ambacho wewe unataka kukijua, au sio? Nashukuru crew yangu nzima, Abeidi Ngumba nyuma kamera aka The Don. Namshukuru mkubwa wangu Maletabu, Big Up, na director wangu Mtamani. Tukutane tena siku nyingine kwa kipindi kama hiki hapa.